Ugomvi kuhusu nani atakayechukua nafasi ya mfalme aliyefariki wa Wazulu huko Afrika Kusini, marehemu Goodwill Zwelithini, umefikishwa mahakamani. Vyombo vya habari vya nchi hiyo vinaripoti kwamba mke wa kwanza Malkia Sibongile Dlamini anapinga utekelezaji wa wasia wa mfalme wa kumtaja mfalme ajaye kutokana na madai kwamba wasia wake wa mwisho huenda ulibadilishwa kinyume cha sheria. Habari za mashtaka kufikishwa mahakamani zinatokea siku chache tu baada ya kifo cha Malkia Shiwiye Mantfombi Dlamini Zulu aliyeteuliwa kurithi nafasi ya mfalme hapo Machi 24 baada ya mfalme Zwelithini kufariki hospitali akiwa na umri wa miaka 72. Kiongozi huyo alifariki kutokana na matatizo ya afya yanayotokana na kisukari. Lakini mashtaka yaliyofikishwa mahakamani na Malkia Sibongile yanayopinga uteuzi wa Malkia Mantfombi kama mrithi ni kwamba anataka mahakama kutambua ndoa yake rasmi na marehemu kuwa ndoa pekee chini ya sheria, pamoja na kudai udhibiti wa nusu ya mali yake. Karibu watu 8 wameuliwa nchini Myanmar tangu jana baada ya maafisa wa usalama kufyatua risasi kwenye maandamano makubwa yanayoendelea dhidi ya utawala wa kijeshi miezi mitatu baada ya mapinduzi kutumbukiza taifa hilo la Asia Kusini katika mzozo wa kisiasa. Maelfu ya wakazi wa miji na vijiji kote nchini waliungana kwenye maandamano makubwa jana Jumapili kuitisha kwa mapinduzi ya wananchi ya Myanmar. Mikutano kuwaunga mkono waandamanaji hao yamefanyika pia nje ya nchi hiyo, ambapo hapo jana Papa Francis alitoa wito wa kupatikana amani nchini humo. Shirika la habari la Mizzima linaripoti kwamba watu wawili walipigwa risasi na kuuliwa katika mji wa Mandalay. Nacho kituo cha habari cha Irrawaddy kilichapisha picha ya mtu anaosema ni afisa wa usalama akiwa na nguo za kiraia akilenga bunduki yake kwa waandamanaji katika mji huo huo wa Mandalay. Kwa upande mwingine, kundi la waasi linalopigania uhuru katika jimbo la kaskazini la Myanmar la Kachin Independence Army KIA kinadai kimetengua helikopta ya jeshi hii leo katika mji wa Momauk siku moja baada ya maandamano makubwa hayo kufanyika nchini humo. Utawala wa Rais Joe Biden unaanza wiki hii kuwaunganisha familia nne zilizotenganishwa kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico wakati wa utawala wa Donald Trump. Mkuu wa tume maalum ya uhamiaji iliyoundwa na Rais Biden, Michelle Brain, amewaambia waandishi wa habari hiyo jana kwamba ni hatua moja ndogo katika kutekeleza ahadi aliyotoa Rais Biden. Anasema familia hizo zitaruhusiwa kuingia Marekani kupitia utaratibu wa dharura unaofahamika kama msamaha wa kibinadamu. Bi Brain anasema wizara ya usalama wa ndani inatafakari pia ikiwa wanaweza kuwapa familia hizo vibali vya muda mrefu vya uhamiaji kuishi hapa Marekani. Lee Gelernt, mwakili mkuu wa chama cha watetezi haki za kiraia wa Marekani kilichoushtaki utawala wa Trump kwa sera za kuwatenganisha familia, anasema chama chake hakifahamu ni watoto wangapi ambao bado wametenganishwa na wazazi wao, lakini wanadhani idadi huenda ikawa zaidi ya 1,000. Na mahakama ya katiba ya Syria hii leo imeidhinisha ombi la Rais Bashar al-Assad kugombania kiti cha rais katika uchaguzi wa rais wa Mei 26 ambapo anatarajiwa kupata ushindi. Mahakama hiyo imeidhinisha pia maombi ya wagombea wengine wawili, Abdallah Salum Abdallah na Mahmud Ahmed Marei, ambao wachambuzi wanasema hawana nafasi ya kumshinda Assad ambaye ana uhakika atashinda kwa mhula wake wa 4 na kufikisha utawala wake zaidi ya miongo miwili. Assad ametawala tangu mwaka 2000 akichukua nafasi ya babake aliyechukua madaraka kupitia mapinduzi mwaka 1970. Syria imekumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe tangu mwaka 2011, ingawa utawala wa Assad umefanikiwa kuchukua tena udhibiti wa maeneo yaliyokuwa yanashikiliwa na waasi waliojaribu kumpindua. Wagombea kiti cha rais ni lazima wawe wameishi Syria kwa angalau miaka 10 na hivyo kuwazuia kabisa wapinzani wakuu wanaoishi uhamishoni kushiriki kwenye uchaguzi huo.